Watu hawajui Raja Casablanca. Sikia, sikia basi, Raja Casablanca pamoja na RS Berkane wamepeka malalamiko CAF kuhusu nini? African Football League. Unaelewa sijui? Kwa sababu na wale hapa shida. Kwa hapa ni shida. Wamepeleka malalamiko. Sasa hivi nimesema katika vilabu 8 hawapo ndugu yangu. Si ndio? Wako nafasi ya ngapi? Ya 9. Hizi ni CAF ranking. Wako nafasi ya 9. Lakini nimekwambia ubora wa timu haupimwi kwa ranking. Sikia basi, ubora wa timu haupimwi kwa ranking. Ninakwambia sasa, nakuuliza swali. Hapa una CAF ranking na hapa, yani kwa mfano hapa una vikombe, hapa una CAF ranking. Wewe unachukua nini? Yaani hapa CAF ranking unazo, yani una CAF ranking huko nafasi ya 9, hapa una makombe. Kati ya makombe na CAF ranking wewe unachagua nini?
Sasa inategemea na kikombe kipi?
Nauliza kikombe chochote duniani. Yaani una CAF ranking hapa, huko nafasi ya pili CAF ranking, hauna kikombe na kuna mtu hapa yuko nafasi hapa 15 na vikombe. Wewe unachagua ni kati ya vikombe na CAF ranking?
Inategemea na kikombe mwalimu.
Yaani kikombe chochote brother, nakwambia kitu kimoja, tunarudia tena. Yaani duniani timu bora unavyoambiwa National ni timu bora kwa sababu gani? Kwa sababu gani naulizwa wewe? Nakuuliza tu mwandishi. Yaani tunajadiliana.
Mafanikio alionayo.
Mafanikio, vikombe. Ukiambiwa National ndio timu bora ya pili duniani kwa sababu gani?
Wana vikombe
Vingi, yani nyuma ya Madrid.
hapo vikubwa pia.
Acha vingi tu, umesikia vingi na vikubwa nyuma nani? Ya Madrid. Yaani ya Madrid ya kwanza, pili National kwa nini? Kwa vikombe, si ndio? Haya, turudi National nafasi ya ngapi duniani kwa ubora? Hawapo katika 10 bora. Lakini ana vikombe vingi kuliko nani? Ukiambiwa mwisho wa siku timu yenye mafanikio unaambiwa National wapo katika wawili. Kwa jambo la msingi kati ya vikombe na ranking, cha kwanza ni vikombe afu inafuata ranking. Ndio maana duniani CAF wameweka, ukaenda kusoma website ya CAF 2018 wametaja timu zenye achievement barani Afrika, ziko timu 49. Yaani ya 50 ndio imeingia Usma. Katika timu 50 zenye mafanikio ambao na timu wenye vikombe, uwe na kikombe cha wanawake cha kombe la shirikisho au una kikombe cha kabingwa cha wanawake au cha wanaume. CAF wametimu hivyo. Katika timu 50 hakuna madunduko. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hawana kikombe. Enyimba ambao ni bingwa mwaka 2003 na 2004 katika timu zenye mafanikio wamo. Etoile du Sahel ni bingwa 2007 wamo. Umeelewa sijui? Timu zenye mafanikio CAF wamezitemu katika hizo. Sasa hizi CAF ranking leo unaweza kukuta Ubelgiji wako nafasi ya kwanza duniani, lakini wana kikombe hiki chocho. Lakini ukitaja timu yenye vikombe vingi yenye mafanikio mengi unakuta Ubelgiji haimo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu haina kiko. Lakini unakuta Brazil yenye vikombe vya dunia yumo. Kwa duniani timu unapimwa kwa ubora, cha kwanza ni vikombe. Sasa nakuuliza wewe, tuje kwa mujibu wa CAF sasa, kama hao ni bora kuliko sisi. CAF wametemu timu bora 4 ndani ya msimu huu, timu bora 4. Ya kwanza wakaitaja National na point 35. Yaani kwa ubora msimu huu walivyokuwa bora wamekusanya point 35 msimu huu. Ya pili wakakusanya Wydad Casablanca wana point 30. Ya tatu wakaitemu Usma, bingwa wa shirikisho, anacheza Super Cup tarehe 15 Saudi Arabia na National wako nafasi ya tatu wana point 25. Ya nne wakamtemu Young African mwenye point 20. Madunduka wapo katika timu 4 bora.
Kusema Yanga iko kwenye nne bora.
Katika timu zilizofanya vizuri yenye mafanikio wamo wanaume. Achana na hivyo, CAF wakatemu tena timu ambazo zitagombania tuzo, yani klabu bingwa pamoja na shirikisho, timu goli bora, kipa bora, timu bora ya mwaka, si umeelewa, sijui kiungo bora. Na kuuliza Fiston Kalala Mayele katika msimu huu tuzo ambayo inaenda kutolewa Septemba, si ndio? Ana goli 7 katika tuzo hayumo. Golikipa bora Djigui Diarra finali mpaka anapewa tuzo katika kipa bora ambaye anagombania tuzo hayumo. Timu bora barani Afrika ambayo amesema ambazo zimefanikiwa katika msimu huu Young Africa naimo.
Wafike finali.
Goli bora la Mudathir haya alimo. Na kuuliza wewe alimo? Ah, twende kwa madunduka. So amesema mashindano ya CAF wote. Kwa nini hamna golikipa bora, hamna goli bora kwa sababu gani? Ubora. Yaani sisi tuliset standard ya ubora. Ndio maana tunaenda mashindano ya klabu bingwa. Klabu bingwa wanaenda mabingwa wa nchi. Klabu bingwa aendi mshindi wa pili brother. Usimuelewa? Ndio maana klabu bingwa, mabingwa. Ndio maana tukasema hao wanaenda kama viti maalum. Na ni kwa bahati mbaya. Yaani viti maalum ni kitu special. Yaani unajua madunduka walivyozaliwa mwaka 1936 Waliitwa Queens. Queens maana yake ni malkia. Malkia maana yake ni mwanamke. Mwanamke walishakwenda Beijing China kugombania nafasi ya uwakilishi katika sehemu. Kwa maanake kama unaona Simba anaenda au Madunduka wanaenda katika mashindano ya kabingwa, sio bingwa, maana yake anaenda kwa viti maalum, kwa maana yake anawakilisha wanawake. Na so dhambi kuwakilisha wanawake kwa sababu jina lake ni Queens. Queens maana yake ni mwanamke, ni malkia. Kwa ukimwona nafasi yake na kwenda kuwakilisha wanawake, maana yake ndio hiyo. Sisi ni mabingwa wa nchi. Yaani ndani ya miaka miwili, miaka mitatu, ukisema timu bora katika ukanda wa CECAFA, katika ukanda wa CECAFA unataka Young Africa ndio mwenye vikombe vingi, amechukua back to back, yani inaitwa treble domestic, yani vikombe vya ndani vitatu. Hakuna timu yoyote katika ukanda wa CECAFA zaidi ya Young Africa. Ndio sisi wa bora brother. Yani ubora huo haupimwi kwa kuchungulia hivi. Kama waamini bora, ligi kuu Tanzania bara ni nani anaongoza ligi kuu?
Yanga.
Yanga ana pointi ngapi? Ana pointi 6 na magoli mangapi? 10, si ndivyo? Kwa mfano sasa umesikia corona imetokea, corona duniani, bingwa anakuwa nani?
Kwa mwalimu anataka mwalimu unataka utokee ugonjwa tuseme.
Ah, no, nimetolea mfano, Ah, sitolea mgonjwa, nimetolea mfano.
Unataka ugonjwa utokee.
Si corona haijatokea? Au kwa mfano umesikia Sudan. Sudan imetokea machafuko, ni ligi imeisha. Ligi ya kuisha ambayo kwa anaongoza kwa pointi akawa bingwa. Imetokea hapo, imetokea Kongo. Kongo ligi haijaisha. Tokea mwezi wa 12 wamecheza, si ndio? Mpaka mwaka huu kucheza, lakini timu ambayo inaongoza kapewa nafasi. Haijawahi kutokea. Ilitokea hata Misri. Pyramid msimu uliopita ikashika nafasi ya pili, anatakiwa acheze kabingwa, lakini ligi ya kuisha akapeleka wakilishi, ndio? Nimekuambia wewe kwa mfano, sasa hivi nani anaongoza ligi?
Yanga, Azam, Simba.
Ya, nafasi ya pili nani? Nafasi ya tatu? Sasa mimi niambie, mimi nakaa hapa naanza kujadiliana na mtu nafasi ya tatu yani. Yani nakaa mimi waziri mkuu najadiliana na mtu anakaa yuko nafasi ya tatu. Yani mimi ambao mimi na Mamelodi tunaongoza ligi. Mamelodi anaongoza Afrika Kusini, mwanaume wa klabu bingwa duniani, Young Africa anaongoza ligi. Yani mimi na Mamelodi tuko sawa. Yeye azi yake ni Kipanga. Ndio maana Kipanga amekutana naye, kasumbuana, wame challenge naye, wametoka wamemfunga 3. Mimi Kipanga nimemkunguta 7. Umeelewa sijui? KMC kakutana na Kipanga, KMC kambia Kipanga goli 3. Mimi nimekutana na Kipanga tena kikosi hakijakamilika, nimemtia chuma 7. Sio chuma 7 tu, ngomtia hata chuma 10. Sasa yani mimi ubora wangu hauji kwa bahati mbaya. Yani huku ligi kuu natia 5-5, klabu bingwa huku natia 5-5. Mimi ni mkubwa brother. Yani mimi unapokaa natakiwa unijadili katika habari za kimataifa.
Bwana, tumalize kidogo timu ya taifa ya Tanzania.
Ngoja kwanza jamaa, hatujamaliza yani mpaka waseme.
Bwana unatembea naye kama afisa.
Sasa
Mambo sio poa.
brother, mimi ni mwalimu. Yani mimi kazi yangu ni
Kuna makaratasi ya kafu tu hapo hapo.
sasa si ndio hizi ambazo unajidai nazo au unajidai na zipi? Unajidai na zipi? Si ndio hizi brother? Yani hivi ndo wanajidai navyo. Sasa hivi sasa mimi naenda kuwatolea tu yani. Sasa unajua kitu kimoja. Yani duniani ukiwa na maarifa ya kutosha, wasaidie jamii na kuzungu. Sisi ambao tumepata maarifa ya kutosha, ambao tumeenda shule ya kutosha. Unajua sisi Yanga ndo mashabiki wasomi, yani sio vilaza kama wao. Yani kama yeye yuko laza anaweza kuambia bwana, kati ya Mo na baba yangu bora baba yangu afe, Mo abaki. Hiyo ndo tafsiri ya kilaza au mbumbumbu.
Hivi unaweza ukasema hivyo kweli?
Wewe baba, yani baba amehangaika kune kiuno chako, yani amekupata wewe, yani baba yako afe, amekusomesha hata kama umesha darasa la 4, amekusomesha, amekuisha mpaka leo umejua kunyoa. Unamtukana babako kwa kisa tu ya mtu mmoja ambaye ana manufaa yoyote, aja hiyo za bilioni 20 hajaweka timu pale jengo pale Kariakoo. Madunduka anatakiwa awe na ofisi, lakini Madunduka ofisi hana. Mtu ameenda kwa babake Masaki, katoa nyumba babake anafanya ofisi. Yani leo Madunduka kama anataka kuanza safari ya kwenda Zambia, sisi tunaanza Jangwani, magari 26 na Jangwani, tuna ofisi na tunatoka Jangwani tunaenda Rwanda. Wao Madunduka anaanzia wapi?
Si Msimbazi?
Kaka, wakionyesha ofisi pale chini amechukua Sunderland, yani Sunderland alivyokuwa katili. Kachukua maduka ya chini yote alafu akakodishia wale wafanya biashara wadogo wadogo. Alafu juu kampa Lampard Electronics. Yani ofisi hawana. Yani ofisi wameenda kukaa ya baba yake Mudi Masaki. Yani sasa Kisugu, kwa sababu Kisugu ana tabia moja, anapenda kuvaa ndala ya njano nyekundu. Yani hajulikani kama ni balozi wa nyumba 10 au nani. Sio umeelewa? Sasa ukienda vile Masaki wanaanza kukamata kwa sababu hakujui kama ni Simba au ni Yanga. Sasa hayo ofisi hawana. Wanazunguka zunguka tu. Sasa hiyo ni changamoto. Unaelewa sio? Sasa hizi Hizi watu wasome. Hii inaitwa, nakwambia kila siku bato. Hizi inaitwa Hizi.
Global.